Mwanangu, nisikilize kwa umakini. Ngono ni tamu, lakini inaweza kuwa sumu. Inaweza kukuinua au kukuangusha. Inaweza kukupa raha ya muda mfupi, lakini ikaharibu maisha yako yote. Mwanamume mwenye busara hujifunza mapema jinsi ya kujidhibiti kabla hajakutana na gharama ya uzembe wake. Somo la kwanza. Uume wako si rafiki yako. Usidanganyike, kwa sababu hadi utakapojifunza jinsi ya kuudhibiti, utakuwa adui yako mkuu. Ni silaha yenye nguvu, lakini pia ni bomu linaloweza kulipuka na kukuangamiza ukiitumia vibaya. Dunia imejaa mifano hai ya wanaume waliopoteza kila kitu: ndoa zao, pesa zao, heshima zao, afya zao na hata maisha yao, kwa sababu hawakuwa na nidhamu ya kijinsia. Ngono haipaswi kuwa kipaumbele cha maisha yako. Huwezi kufanikiwa kama akili yako yote inazunguka wanawake, mapenzi na tamaa ya mwili. Kama huwezi kumiliki tamaa zako, basi tayari umeshindwa vita hata kabla hujaanza safari ya maisha. Mwanamume wa kweli anajua kujizuia. Jifunze kusema hapana hata unaposhawishika. Tamaa yako ya ngono haipaswi kukutawala, ni wewe unapaswa kuitawala. Mwanaume mwenye nidhamu ya kijinsia tayari ameshinda maisha kwa asilimia 80%, kwa sababu vita kubwa zaidi inayowamaliza wanaume si pesa, si madaraka, bali ni ngono. Wanaume wengi walioshindwa maishani si kwa sababu hawakuwa na vipaji, si kwa sababu walikosa fursa, bali kwa sababu walikosa nidhamu ya ngono. Walihadaika kwa miili ya wanawake, wakateleza na wakajikuta wamepoteza kila kitu. Ili kulinda maisha yako na mustakabali wako, jifunze kujizuia. Si kila mwanamke ni wako, si kila fursa ni halali. Jua wanawake wa kuwaepuka, si kila anayekutabasamia ana nia njema. Zingatia malengo yako, usiruhusu tamaa ikupotezee muda. Epuka kabisa aina hizi za wanawake. Wasichana wadogo chini ya umri wa kisheria, hii ni hatari kisheria na kimaadili. Wanawake wa watu waliokwisha olewa, utaishia kuuawa, kupoteza heshima au kuharibu familia. Makahaba na wanawake wa hadaa, wengi wao ni sumu inayoua polepole. Wanawake wanaokuja tu kwa tamaa na si upendo wa kweli, wanakutumia na kisha wanakutema. Madhara ya kukosa nidhamu ya ngono. Wanaume wengi wako gerezani leo kwa sababu ya kukosa nidhamu ya ngono. Wanaume wengi wamepoteza maisha kwa kuingilia mahusiano haramu. Wanaume wengi wameambukizwa magonjwa hatari kwa kushindwa kujizuia. Wanaume wengi wamefilisika kwa sababu walitumia pesa zao zote kuwafurahisha wanawake. Wanaume wengi wameoa kimakosa na wanateseka vibaya kwa sababu waliruhusu tamaa iwatawale. Mwanaume wa alfa anajitawala. Ukishindwa kuutawala mwili wako, utakuwa mtumwa wa tamaa zako. Ukitaka kufanikiwa, kuwa huru na kuwa mwanamume mwenye heshima, jifunze kudhibiti tamaa yako ya ngono. Hilo ndilo jambo linalotofautisha wanaume wa kawaida na wanaume wenye nguvu halisi. Mwanamume mwenye nidhamu ya ngono ana nguvu za kipekee. Mwanamume mwenye nidhamu ya ngono anaheshimiwa. Mwanamume mwenye nidhamu ya ngono anafanikiwa haraka. Mwanamume mwenye nidhamu ya ngono hawezi kudanganywa kirahisi. Usiwe mwepesi wa kushikwa mateka na tamaa zako. Mwanamume wa alfa ni yule mwenye nidhamu ya ngono. Uwe na hekima. Uwe na heshima. Uishi kwa busara.